Bati ni 80 za futi 10 na mbao za kenchi zikiwa ni 150 tu, na tofali basi utahitajika kuandaa tofali 2100. Kwa tofali za blocks ni 2100, lakini kwa tofali za kuchoma zitakuwa tofali 6900. Yes, tofali 6900 za kuchoma. Sasa hii ramani ina vyumba vitatu na ni miongoni mwa ramani nzuri sana kama utaamua kuijenga. Ni ramani ambayo ina mpangilio mzuri kwa upande wa ndani na inaweza kukuletea heshima kubwa katika jamii endapo utaijenga hii ramani. Vitu pekee vya kuzingatia, na sio vitu pekee, lakini vipo vitu vingi vya kuzingatia, lakini vitu muhimu sana vya kuzingatia. Kitu cha kwanza, hakikisha una ramani, ramani ambayo ni kamili na vipimo. Ndo kitu pekee ambacho kinaweza kumuongoza fundi nini anachoenda kukifanya, yani inakuwa na vipimo vyote. Lakini ni tofauti kwamba utachukua ramani bila vipimo alafu utampa fundi, kitu ambacho kitaenda kutokea na jinsi ramani ilivyokuwa itakuwa ni tofauti, kwa sababu vipimo na nyumba ambayo itakuwa imejengwa ni tofauti, vipimo vya ramani na nyumba yenyewe. Kitu cha pili, hakikisha una kibali cha ujenzi. Yes, kibali cha ujenzi ni muhimu sana. Pia kibali cha ujenzi kinaweza kukuepusha na faini ndogo ndogo wakati wa ujenzi. Yes, sisi wote tunatambua hilo. Sometime labda unaweza kujenga nyumba bila kibali na ikakamilika bila shida yoyote, lakini issue inakuja kwamba pale serikali itakapokuwa imekuingilia wakati wa ujenzi wako, lazima utahitajika kutoa faini. Nadhani hiyo ni hasara, hiyo ni hasara ya kutokuwa na kibali cha ujenzi. Kitu cha tatu, hakikisha unatafuta fundi mzuri na mwaminifu. Sio unatafuta fundi wa bei rahisi kwamba ndo atakufanyia kazi. Hapana, hakikisha unamtafuta fundi hata kama ni wa bei kubwa, lakini at least wewe umeona kazi zake ambazo tayari amezifanya, ili akufanyie kitu kilicho bora, ya kitu kilicho bora na imara. So unatafuta fundi wa bei rahisi eti ndo atakayekufanyia kazi, hiyo hapo itakuwa ngumu sana kutoa kitu ambacho utakuwa unakihitaji, yani kutoa kitu kikali kama ramani yenyewe jinsi itakavyokuwa, hiyo itakuwa ni ngumu. Sasa hapa vyumba viwili ni self bedroom na kingine kikiwa ni single. Pia kuna kitchen na kuna sitting area, pia kuna public toilet hapo kama unavyoweza kuona, na kuna front porch na kuna outdoor. Yes, na tunapozungumzia outdoor manake ni mlango wa kutokea kwa nyuma. Labda unaweza kuangalia hapo, huo mlango upo kwa ajili ya kutokea kwa nyuma, labda inawezekana kuna kitu kinatakiwa kutoka jikoni kupelekwa nje kama uchafu, unaweza ukapitia pale kwenye ule mlango. Sio lazima upate mzunguko kupitia sebuleni ndio utoke nje. Hiyo inakuwa inaleta picha mbaya ndani ya nyumba. Yes, sasa kwa ramani hii kiwanja kitahitajika kiwanja chenye urefu wa mita 11 kwa 11. Yes, mita 11 kwa 11 kamili, square mita 120. Sasa kama utahitaji kujenga ramani hii, sisi tunaweza tukakuuzia ramani, na ramani tunakupa ikiwa na mwongozo sahihi. Ni itatokana na fundi utakayempatia kazi, lakini ramani itakuwa na vipimo vyote na maelezo yake. Hakikisha wewe ni mmiliki wa ardhi kisheria, yani hakikisha hati au nyaraka unazozimiliki zote ziko sawa. Ujenzi juu ya eneo lenye mgogoro huweza kusimamisha au kubomolewa kabisa.